Block 89.
I sent Davido ngoma, ngoja nikwambie, nilifanya Aloha ile ngoma.
Eh.
Aloha.
Aloha,
Aloha baada
Eh.
aloha, aloha.
ya kufanya nafanya exactly, baada ya kufanya
2014 ile au?
Mm.
nafanya, ngoja nikurudishe nyuma, akanipigia simu Bob Junior.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Mm.
Bob Junior akaniambia, sikiliza bwana, acha kufanya ngoma hivi na hivi na hivi, njoo nikuingize duniani.
Che.
Mm.
Unanielewa?
Uh-huh.
Uh-huh.
Unajua mjomba, nikaona ah, jamaa nipiga mikwala hivi.
Eh.
Nikamsikiliza, nikasema ngoja niende studio, ndio tukatengeneza Utamu wa Chocolate.
Okay.
Actually that song ndo ilinibadilisha sasa ile system kabisa mimi ya muziki. Why? Kwa sababu niliingiza pale kidogo hela nyingi sana kupitia that song.
Yeah.
So nikaona kama nimeweza kutengeneza hapa, let me find this market, nikae nayo vizuri.
Yeah. Ujue unafanyaje.
Katoa Aloha. Aloha unajua ilikuwa ngoma kali sana.
I remember.
Mm.
Noma yani Nairobi, Uganda, ni ngoma fulani ambayo ilinisogeza Machaka Zimbabwe, wakafanyaga hadi remix yao wenyewe
Eh, eh. Eh. Yeah.
Yeah.
na rapa mkubwa sana anaitwa Trey kule Zimbabwe.
Mpunga wako ulikuja wa remix?
Wa remix.
Yeah.
Kwa sababu alinishirikisha, yani mimi nikaona bwana sasa kama anaweza ikasogea kwenye nchi kwa nini hata ni
Pale eh.
It's all good.
Eh.
nikataka kufanya collab sasa na
Amin.
Eh.
Davido. Tumia email nini na nini na nini sana na nini hazijibiwi.
Che.
Yeah.
Che hazijibiwi. Nikamsukumia na ngoma. Ona kizazi.
Sikiliza hiyo wewe Aloha.
Basi sikiza hii hapa, nataka ukae kwenye remix. Adeleke akajibu email vizuri kabisa. Ndio ulikuwa mpunga fulani dola 25,000 nini, lakini kwamba yaani alielewa.
Uh-huh. Tuna afford tu. Eh.
Are you getting my point?
Yeah.
Yeah.
Kwamba I did something hata yeye mwenyewe akaona fresh, I can do, yani naweza nikaingia kwenye huu ngoma kwa
Do with him. Eh.
Yeah.
sababu pia nimeelewa. Hata yeye mwenyewe hawezi kufanya collab kama anaona ngoma mbaya.
True.
Bado tu
Yeah.
Na mshua amewasikilizisha watu akaisikiza akasema poa, kwa sababu kama dola 25,000 ni milioni 50 kwa hiyo sasa hiyo hela watu wangetoa tu, si unaelewa?
Yeah.
kama tunatapeliwa milioni 80.
Yani no, I mean kwamba hivi, yani kwamba kuna malebo angetoa, yani ni hela fulani ambayo kwa Davido mwenyewe anajua ni hela ndogo, sababu unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikanipa moyo zaidi, nikaona okay, nimefanya aina fulani ya mziki, at least ingeweza kunipusha, lakini ukirudi nyuma napigwa loki, sio unaelewa?
Yeah. Bwana we. Yeah.
Nikaona maana sasa sikiliza, liwalo na liwe, acha nifumue, ndo nikaenda nikapiga ile Nikikuona.
Uh-huh.
Okay.
Unaona sasa baada kujibiwa huku nikaona sasa hapa kumbe mimi nahitaji nifanyaje? Nikaze tu, ngoja ni
Kaze tu.
Mm.
invest.
Yeah.
Yeah.
Unaona, nikajipinda, nikajichanga changa, nikaingiza kaela pale.
Lakini watu hatuelewi hapo. Watu tunaangalia tu.
Sasa siampewi taarifa sasa.
Eh.
Kwa hiyo yeah, ikawa hivyo, tukashoot video nini, tukaileta bonge ya chupa nini, nadhani one of my videos ambazo actually namba 1
Oh.
I think.
Nikikuona eh?
Yeah, kwa setup nini kila kitu ni noma
Nakubali, nakubali.
Yeah.
sana cause unajua wenzetu yani kila kitu kilikuwa kimearrangiwa ni bana, sasa models hawa unajua wajui kwanza, lakini unajua fitting zao zilishaanza mwezi mmoja before,
Mamodo, makeup. Eh. Yeah.
Okay.
location nini, yani umefika pale yani mimi nimefika
Yeah.
Unajua na kweli mimi msanii sasa.
noma mzee, sio unaelewa?
Yeah.
Mm.
Unaona kabisa yes, tumeweka hela lakini inaonekana, sio unajua dakika mbili unachekiwa what's going on, are you fine nini, umesweat kidogo, shuka limepita kidogo huku taulo.
Yeah. Umesweat kidogo. Sio huko unajifuta wewe mwenyewe tu. Naona nimesha sweat.
Kwa hiyo kitu fulani kilikuwa kiko professional sana.
Jamani.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa hata na tatizo kwenye hilo.
Block 89.